Wananchi, mambo vipi?
Ai bwana poa, vipi ndugu yangu Nyundo bwana?
Poa kama kawaida.
Ah, niko fresh.
Naona vibe kama lote.
Niko fresh na vibe kama ulikuwa nalo wewe Nyundo ndugu yangu.
Hapana, sio Nyundo, sema bato.
Bato, bato. Ah, mzee wa bato. Ah, nilikosea mzee mwenzangu bwana. Niko vibe kama ulivyokuwa nalo mzee wa bato. Si unaona vodamshi mzee mwenzangu?
Hata ushindi mnapata mabao 3-0 nyumbani. Polisi Tanzania anakufa. Ushindi wa leo mmeupata leo, mnauzungumziaje?
Polisi Tanzania kufa ilikuwa lali yake, ila katika kifo na staili nyingi. Kuna mwingine anakufa kwa staili hii, mwingine anakufa kwa staili hii. Ushanielewa? Ila kufa kwake kulikuwa pale pale Airtel. Kufa ilikuwa pale pale, vyovyote utakufa tu. Kama binadamu alivyoumbwa kufa, kivyovyote utakufa. Na Polisi Tanzania alipangiwa leo lazima atakufa. Kwa staili yote lazima angekufa leo. Sisi tunataka pointi 3 bwana. Pointi 3 si ndio muhimu. Yaani sisi kikubwa kila mechi tunaenda. Sisi muhimu ni pointi 3.
Muhimu pointi 3.
Muhimu pointi 3. Ila leo nilichofurahi zaidi kabisa, kubwa zaidi. Unajua Yanga kushinda bila kutetemeka, unajua inakuwa baridi na kuna kushika fupo keleleni. Kwa hiyo kubwa zaidi tumetetemeka, baridi kidogo tumepunguza punguza kujua bwana keleleni bwana baridi lilizidi. Afu tulikaa sana keleleni. Unajua tangu msimu na ligi ilivyosimama hapa kati tangu kucheza wangu kule, tukaja kucheza hapa tena na prison, baridi lilikaa sana kule juu afu hatujatetemeka. Kwa hiyo tulivyotetemeka kidogo, baridi kidogo ifanyaje? Limepungua. So hata kuku asubuhi akiamka lazima mnyama wote hata atoe baridi. Kwa kidogo tumetetemeka, baridi kidogo limepungua. Hilo ndo kubwa ambalo nashukuru mimi kwa siku ya leo kutetemeka.
Morrison kuanza kipindi cha pili anakuwaga ni mzuri zaidi kuliko akianza kipindi cha kwanza, yani akianza kwenye kikosi cha kwanza. Hii wananchi unaizungumziaje?
Bernard ni mchezaji mzuri tangu mara kwanza. Unajua Bernard, unajua Yanga asikwambie mtu kwanza. Katika nchi Yanga ndo ambayo ina scout kubwa barani Afrika kuangalia wachezaji. Usiseme hao kelele kelele au sina scout uongo. Yanga ndo na scout kubwa. Kwa hiyo Yanga sisi tulivyoenda kule tulivyomuona Morrison tukamleta hapa. Na kweli Morrison aliperform vizuri. Wenzetu kipindi kile na vile vya kimchongo kidogo wakamchukua akaenda kule. Na mpaka sasa hivi kaudi pa Morrison bado yuko vile vile Morrison, hajashuka wala ni yuko vile vile. Sema hana ubinadamu tu, siku nyingine anaweza kaamka vyote wewe nyumbani unaweza kaamka ukaamka ukawa vizuri, siku nyingine ukaamka ukawa uko vibaya. Ila Morrison ni mchezaji mzuri. Ni kweli ambacho kitu anachokisema Morrison kutoka bench ndio anakuwa mzuri zaidi kutokana na unajua Morrison unamweka nje anakuwa anasoma ule mchezo na unatakiwa mchezaji uwe kama vile. Kwa hiyo coach akimpa nafasi anajua kabisa mimi pale nikafiti hivi nikafiti hivi, maisha afanyaje? Maisha yaende. Msimu miwili yote acheza Morrison ni Simba. Morrison mpaka kimataifa kama apeleka Simba. Anakufa hapa nani ya Orlando Pirates goli moja hapa Morrison kajiangusha. Morrison ni mchezaji mmoja mzuri sana. Ndio maana kocha na mchezaji mzuri siku yote. So lazima wote waanzishe. Unajua Yanga sasa ina kikosi kipana. Ushanielewa? Wale wachezaji wote wa Yanga pale hamna mchezaji kwa mtu kasoro. Kwa hiyo wachezaji wazuri wote ukaanzisha pamoja, wengine weke pembeni kwanza. Wausome mchezo. Alafu tukapata naambia wewe njoo hapa. Umeona pale? Uenda pale, ule rudi pale, rudi pale. Ndio alichofanywa Morrison sasa.
Wananchi, kila ukiangalia timu yako unataka uongeze wapi? Maana wanakuambia Yanga mbona kama haina haja ya kusajili hivi kila unavyoiona.
Kwa Yanga ile. Yanga ile bwana, mimi siwezi kuongea swala la usajili, siwezi nikaliongelea sana. Unajua kutokana na nini? Viongozi wenyewe ndio ambao wanafanyaje? Wanajua wapi wana mapungufu na wapi kuko sahihi, hakuna mapungufu. Kwa hiyo swala hilo la usajili mimi naachia uongozi. Ila yote kwa yote mimi nampa hongera kwanza, namuombea dua Engineer Hersi, Mungu kama inawezekana mweke miaka 100 duniani. Na mzee mwenyewe JSM wakati ya miaka 100 hizi zote sisi tusingepata thamani za kwa wao. Kwa hiyo mimi naombea Mwenyezi Mungu aishi miaka 100, sisi tuendelee kupata raha. Mashabiki wa Yanga tunanenepa bwana, tuna damshi bwana, tuna mashabiki wa Yanga namna hii rafiki yangu unatuona. Wafuate wenzetu siku hizo na ndevu zina ushirikiano hizi. Wafuate wenzetu sasa hivi. Wamekuwa hivi.
Huyo hapa. Nasikia mnataka mchezaji wao mmoja beki Inonga bwana. Mnamtaka.
Nani?
Inonga.
Atacheza namba.
Atacheza namba nani pale?
Sasa hivi nasikia mnamtaka.
Wale wenyewe pressure yao ushajua sasa hivi pale mtehe pale sasa hivi hakuna.
Wachezaji wanadai mishahara.
Alafu Inonga yule anaongea sana Kongo nziwe. Kwa hiyo wale wenyewe tumtete wao ule. Unajua kama Inonga atakuja huko kati pale Inonga za chini kapeti. Inonga mpaka leo kakataa kusajili. Kwa hiyo akili yao inawatuma Inonga mia kwa mia kuja. Sisi tuchukue nani pale babu, nakwambia sisi Tanzania katika nchi hii Yanga ndio anaongoza kwa na scout nje, sio wale. Wale wana scout mwaka umesajili wachezaji wangapi, kama perform wangapi? Dirisha kubwa lilotoka na kuhesabia kuna Okra, Akubani, kuna siu nani kasajiliwa, Fiwi hajasajiliwa mwaka huu Fiwi. Mimi najua Fiwi hajasajiliwa mwaka huu Fiwi. Fiwi kasajiliwa mwaka ule uliopita, mwaka huu kaja kutimiza malengo. Nani alo perform vizuri ndio unajua wale hawana scout. Angola sisi tuliosajili mwaka huu. Sisi ndio tuna scout katika nchi. Kwa hiyo wache wachukue. Hata kama wanamtaka sisi, hata acha tuwaambie kitu moja. Sisi tu hapa Makambo.
Hapa Makambo.
Sisi tu hapa Makambo atasaidia. Makambo atasaidia pale. Maana wale wenyewe pale na sisi Kibundani sasa wanamrudisha kule kwao walipotoka. Bwana. Wazetu naonea huruma.
Ila yote kwa yote, mimi nawashauri wazetu kitu kimoja. Wakagomboe basi, wanatutia aibu. Yaani sasa unaweza kukutana na timu ya Simba mtaani, unaweza kukutana na timu ya Simba. Unaona bwana, watu wasafisha msiba Tanga. Kumbe ukiangalia hivyo unajua kumbe wachezaji wa Simba. Unaweza kukutana na timu ya Simba njano sasa bwana hawa jogging wanakimbia jogging watu Mwanza huko, unachungua mnaona Inonga dirishani. Mambo gani yale? Afu mambo ya kizamani afu jitakabu. Mambo yale afanya nani ujue? Hivi timu ya daraja ya kwanza hivi Ndanda, ushanielewa? Nani hawa? Afrika Lion, sio Simba kutembea na Costa kama ile Malimao.
Yaani wanazidiwa hata na EF.
Mimi juzi nilikuwa zangu wapi ujue? Maeneo ya Kibaha. Unanielewa? Nimekaa Kibaha hivi naona Costa. Sasa Costa mbona msamaha enda kuzika, mbona msalaba mbele hakuna wala ishara yoyote. Nachungulia. Sina mna nani bwana? Manula akatoa kichwa. Hii imekuwaje hii tena jamani?
Au Manula anaenda kifamilia mwana nini?
Sasa mambo yale wewe nikasema hao Manula anaenda kifamilia, kiki familia so Manula mtu wa Morogoro hapa. Morogoro zipo akina Abudi hapa, inakuwaje? Kumbe nangana kutana kuta Simba anatutia aibu ndugu zetu bwana. Ushanielewa? Wakagomboa ile basi na basi na heshima yake, hata kipita pale Simba wamepita. Haiwezekana ile namna sisha zoe Costa zile pale private. Unabeba marehemu tunaenda kuzika mikoani. Jogging tunaenda mule. Vitimu vidogo vidogo na mule. Simba unajiita klabu kubwa Tanzania au klabu kubwa Afrika. Unatembea na kikosta kimeandikwa pembeni Simba nini sijui Simba Sports Club. What? What is it? Tutaongea Kiingereza bwana, tutatukana hapa, tusia tujasoma bwana. Ushanielewa? Wabadilike bwana, klabu kubwa nani gani namna ile bwana. Jana nasikia mengi na buta. Wameingia na gani gari kodi ni ndogo, wakabidi wakodi keli, ile keli ndo katia mipira, sijui nini wameingia na
Mwananchi, shukrani.